Na hii ni sehemu ya pili ya kipindi chako cha Physical Ability katika upande wa changamoto ya nguvu za kiume. Hapa tutaangalia ni factors zipi ambazo zinasababisha mwanaume kuwa na changamoto ya nguvu za kiume. Ziko factors tatu au nne au tano katika makundi yake jinsi zinavyotajwa. Ya kwanza ni obese, mwanaume kuzidi uzito ambao kikawaida sio wa kawaida, kuongezeka kwa kiwango cha mafuta ambacho sio salama katika afya. Lakini ya pili ni lack of physical exercise, ni mwanaume kukosa mazoezi. Kumbuka kuwa utendaji kazi wa mwili wa mwanadamu unategemea sana temperature na blood flow, unategemea kiwango chake cha joto la mwili, lakini pia na mzunguko wake wa damu katika mwili. Mwanaume akikosa mazoezi, kuna asilimia kubwa sana, hii ni sheria ya the law of use inasema hivi, something that you don't use it you lose it, chochote usipokitumia unakipoteza. Kwa hivyo mwanaume akiwa hafanyi mazoezi anapoteza uwezo wake wa misuli kuwa na uimara, na misuli hiyo pia inayoathirika ni misuli yake ya kiume. Changamoto ya tatu ni lack of proper diet au nutrition, kukosekana kwa mpangilio mzuri wa lishe au chakula. Wengi hatuna utaalamu wa kuuliza kwamba jamani, napaswa kula vipi katika umri niliokuwa nao. Let's say uko na miaka 20, kuna chakula chako unachopaswa kula kati ya miaka 20 na 25 zaidi. Uko na miaka 25 mpaka 30, kuna chakula chako unachopaswa kula zaidi. Uko na miaka 30 mpaka miaka 40, kuna namna ya kula unatakiwa ule, na kuanzia miaka 40 kwenda 50 na 60 kuna namna yake. Wengi hatuna hiyo namna ya kuweza kujua. Ushauri huo utaupata hapa Afya Bora Kipato Imara, kutoka kwako mtaalamu, nitakusaidia ni jinsi gani ya kuweza kuwa na mlo mzuri. Huu ukikosekana mpangilio unasababisha mwanaume kuweza kuwa na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini swala lingine la nne ni lack of supplementation, kukosekana kwa virutubisho au vitamin and minerals ambazo zinahitajika zaidi katika afya ya mwili wa mwanadamu na katika afya ya mwanaume. Lakini swala la tano ni too much overworking or too much overdoing of work, kufanya kazi katika namna kubwa sana au kufanya kazi katika namna isiyokuwa na mapumziko. Hii inaweza kusababisha mwanaume kuweza kuwa na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini ziko factors zingine. Factor nyingine ni kupata shambulio la DNA structure, lakini pia kupata changamoto ya kisukari, changamoto ya pressure na changamoto zingine kama stroke na zingine. Hizi kwa pamoja zina uwezo wa kusababisha mwanaume kupata changamoto ya nguvu za kiume. Lakini pia bila kusahau bacteria and viral infection, kupata changamoto ya afya katika upande wa bakteria pamoja na virusi. Haya magonjwa yanaweza yakasababisha pia mwanaume kupoteza uwezo wake wa kufanya tendo au kuwa na hizo changamoto tatu: libido problem, erectile dysfunction pamoja na premature ejaculation. Katika sehemu inayofuata sasa tutaangalia ni jinsi gani ya kuweza kuboresha afya, kujilinda na changamoto hizi katika kipindi kinachokuja. Kumbuka, Afya Bora Kipato Imara ni suluhisho kwa wale wote wanaotaka kuboresha afya zao. Nawe kuwa mmoja kati ya watakaonufaika kwenye programu zetu na kwenye huduma zetu ili uweze kujenga afya na kuboresha afya yako katika kipindi kinachokuja. Usitoke hapo.